Sheria hii mpya ya kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2015 na ambayo imeanza kuitumia kwa sasa, na nimeona Jumatatu wiki wakati Kamanda Sirro na Paul Makonda wanatangaza kuhusiana na hii hatua nyingine tena, walionekana kuinukuu sana sheria hii, na kitendo cha wao kuinukuu sana ni kuonesha kwamba kwa kiwango gani sheria hii inawapa nguvu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mnailinganishaje na sheria iliyopita ya mwaka 95 ambayo ilikuwa ikilalamikiwa sana na wabunge, wanaharakati, watu ambao walikuwa wakipambana na hii kitu?
Sheria hii imeboreshwa, ni bora sana. Ukiangalia kifungu cha 10 ambacho hata Mheshimiwa Rais alikitaja, hiki kifungu kinaipa serikali uwanja mkubwa sana wa kuchukua hatua, kwamba serikali inaweza kuchukua hatua zozote zile za lazima na za haraka katika vita hii. Kwa hiyo ni nguvu kubwa ambayo tumepewa. Ndio maana hata RC Makonda na Sirro walikuwa na Kamanda Sirro walikuwa wananukuu sana hii sheria, kwa sababu ndio inawapa nguvu hiyo, nguvu kubwa sasa upande wetu sisi serikali. Na tofauti kubwa na sheria za nyuma ni kwamba sheria hii sasa imeunda hilo baraza. Baraza likiongozwa na mmoja wa viongozi wetu waandamizi katika taifa, Waziri Mkuu, na wajumbe wake sio watu wa kuteuliwa, lakini mawaziri wa nafasi mbalimbali, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, katiba na sheria, waziri wa afya, waziri wa ni msururu wa mawaziri, waziri wa uchukuzi, wote wanaohusika katika kwa njia moja nyingine na masuala ya trafficking, na masuala ya uuzaji, masuala. Kwa hiyo wote wako pale. Kwa hiyo maamuzi yakitolewa, kila mtu pia anarudi wizarani kwake kuhakikisha kwamba yale yaliyoamuliwa na baraza yanatekelezwa. Ndio tofauti kubwa kwamba kwa kweli hii sheria inatoa uwanja mkubwa zaidi wa kuchukua hatua, lakini vile vile adhabu zinazotolewa hapa mimi naizungumzia sana kwa sababu wengine hawaelewi, watakuja kupiga kelele baadaye kwamba wameonewa, lakini adhabu ni kubwa sana na Watanzania lazima wajulishwe hilo.
Ndio.
Adhabu ni kubwa sana.
Tangu kwa okay.
Mfano labda adhabu moja, labda at least tufahamu.
Kwa mfano kuna moja Watanzania wamezoea tu eti ana kabustani nyuma ya nyumba analima bangi. Wengine nasikia wanapanda sijui mirungi sasa hivi. Chini ya sheria hii ukikutwa kwamba una shamba unalima, unazo mbegu za hayo mazao, unatoka shambani unasafirisha, unazisambaza kwa wengine, adhabu ni jela si chini ya miaka 30. Imeweka minimum, yani sheria inaweka minimum kwa minimum ni 30 years. Nilikuwa na wakati nakuja nikasema inawezekana nikauza vijana ngoja nikumbuke na mengine. Kwa mfano ukikutwa na madawa mbalimbali unayasafirisha madawa ni kifungo cha maisha. Huko tu kwenye gari lako si unapeleka set point, kifungo cha maisha. Yaani hakuna adhabu nyingine mbadala. Ukikutwa kwa mfano unaingiza madawa haya kutoka nje, kifungo cha maisha. Ukikutwa una vifaa vya kutengenezea hayo madawa hapa Tanzania, una kamaabara kako, ndugu yangu, kwanza ni kifungo cha maisha na unalipa faini. Wakati unaingia jela kule si chini ya shilingi milioni 200. Yaani umekuwekea milioni 200 lazima kwanza ulete, halafu unaingia na jela. Sasa na hizo adhabu naisema ni pamoja na forfeiture, kupoteza mali zako ambazo umezichuma na zinaonekana zimeenda huko. Na tuna kwa kweli adhabu ni kubwa. Adhabu za kusema ni ndogo kidogo ni za watumiaji. Watumiaji hao alikuwa na kijana wangu hapa naigezea wanavyoongea. Sasa wale pia sio adhabu ndogo, kwa sababu ukikutwa na kiasi kidogo, kwa mfano cha cocaine, kiasi kidogo, unajua huyu anatumia. Sasa kuna faini si chini ya shilingi milioni 1 na au kwenda jela miaka 5 Hakimu akiona wewe hapana, you are notorious, au vyote viwili, miaka 5 na faini ya shilingi milioni 1 kwenda juu.
Kwa pamoja.
Ya, kwa hiyo zipo adhabu nyingi zimeainishwa pale. Kwa kweli adhabu ni kali, na Watanzania lazima kila siku tutakuwa tunawakumbusha. Na sasa hivi ndio tumeanza kampeni kwamba tuitafsiri sheria lazima iko kwa Kiswahili, tusisambaze hizi nakala. Ndio mapambano yenyewe, ndio vita vyenyewe.
Okay. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukisoma hii sheria utaona imetoa adhabu nzuri sana na unafuu wa sheria hii mpya, na ukilinganisha na ile mwaka 95 ni kwamba hii imekuja kusisitiza zaidi kwenye adhabu ya kifungo kuliko faini, lakini bado utaona kwamba ndani yake kuna udhaifu mkubwa sana katika ukusanyaji wa ushahidi wa kuweza kumpata na kosa huyu mtuhumiwa mpaka kumpatia hiyo adhabu ya hadi miaka 30 jela. Kwa mfano, sheria inasema kwamba mashahidi kwa sasa hivi mashahidi hamlazimiki tena kuwaita tena ama kujaza fomu, mtaamua tu watakapokuwa wameonekana kwamba wanahusika na hii kitu. Lakini bado pia sheria hii mpya inasema kwamba lakini sheria hii hapo kwenye ushahidi, bado sheria hii inaendelea kumpa mamlaka kamishna wa Tume ya Kuratibu Madawa ya Kulevya kwamba ndio atakayeweza kuthibitisha uzito, thamani na ile dhamana ya ule mzigo wenyewe. Lakini yote kwa yote, ukija kwenye wanasheria na wafuatiliaji wa masuala haya, wanaikosoa sheria kwamba bado imeweka vizingiti vingi sana vya kupata ushahidi hadi kumkuta na hatia huyo mtuhumiwa. Ile ambayo ni kama serikali itaendelea kuwakwamisha, kesi zitaendelea kuchukua muda mrefu mahakamani. Mnalionaje hili katika hii vita ambayo mmeishika kweli kwa sasa?
Nimeelewa. Lazima kutakuwepo na ukosoaji hapa na pale kwa sababu ndio tunaanza. Lakini naomba nikuhakikishie tu kwamba tumefanya maandalizi mazuri. Kwa hebu tuchukulie kwa mfano swala la mashahidi. Sisi mwaka jana tumepitisha sheria. Kwa maandalizi ya sheria hii tunaita ni Witnesses Protection Act. Ni Whistleblowers and Witnesses Protection Act. Whistleblower ni mtu yeyote ambaye anakuja na ana whisper kwako kwa mamlaka inayohusika, fulani yule waziri yule, acha, usiku wa manane ndio anapokea masanduku ya raia. Sasa zamani huyu mtu ndio maana tuko Watanzania wanalalamika sana kwamba unaenda polisi unawaambia, kesho yako unakuta yule uliolishtaki unawaambia wewe ndio ulikuwa polisi polisi. Oh, unahama hata mtaa. Unajua hili jambo ni dhuru.
Eh, ni kweli.
Ulikuwa huo mchezo sana. Sasa tumeweka sheria na ndio namalizia kutengeneza kanuni. Inaanza kutumika very soon na tumetunga tayari, ambapo tunamlinda huyu shahidi asiweze kuathirika kwa njia yoyote ile. Yote tulikuwa tunajua kwamba tunakuja katika utekelezaji wa sheria hii. Au ni whistleblowers ambao ana itonya serikali, na vile vile shahidi anayesema mimi na ushahidi. Tumeweka taratibu za namna ya kumlinda huyo mtu. Kwa hiyo tumejiandaa, hatujakaa vibaya sana. Pengine tu ni vizuri tu hata wanasheria wenzetu tutakaa nao pamoja tuwaeleze kwamba ukisoma hii sheria soma pamoja na sheria zingine hizi za maandalizi.
Mheshimiwa, wapuliza filimbi au whistleblowers ni muhimu sana katika hii vita, katika maana ya kuwapa taarifa kama serikali. Lakini ukisoma taarifa za wafanyabiashara za dawa ya kulevya duniani ni watu wakarimu sana, ni watu ambao wanaishi vizuri sana na raia. Na wamejenga mitaa, wamejenga hadi vituo vya serikali za mtaa, ofisi, duniani ndivyo walivyo. Ni watu wakarimu sana, wanapendwa sana na watu. Mtatupa incentive gani pamoja na protection, lakini Watanzania watakuwa tayari kuja kutoa hizi taarifa, kuzingatia kwamba hawa watu ni watu wazuri, watu wema mno, kiasi kwamba sehemu zingine ukienda kusema kwamba ni Songa, watu watakupiga mawe kutokana na kulingana na jinsi anavyoishi nao vizuri.
Karibu.
Kwa kweli ni mtihani. Mimi nashukuru mnalieleza hili kwamba kwa kweli tuna mtihani mkubwa mbele yetu, lakini mtihani ambao lazima tuufanye na tuushinde. Yote haya ni mitego, tunaelewa, ni watu wenye pesa na huwezi kujua kwamba huyu pesa yake inatokana na madawa ya kulevya.
Oh yeah.
Wengine unamkuta tu kwamba ana mabasi yake, unajua yeye huyu mtu mzuri tu na biashara yake ya mabasi, ndio maana ukiwa na shida anakupeleka hospitali, anafanya hivi.
Oh yeah.
Kumbe ile mabasi ni geresha tu.
Kwa hiyo hilo linaeleweka, na ndio maana ilibidi mwaka jana, miaka hii miwili hii, tumekuwa na maandalizi kweli kweli kuja na sheria kama hizo kwamba tutazihitaji. Kuna kati ya watu 10 kutakuwepo wachache wanaoumia tu kwamba hapana, mimi mtoto wangu ameathirika, pamoja na ukarimu huu jamaa huu ni ukarimu wa kishetani. Mimi naenda kusema sisi mradi tumewapa watu wetu guarantees, tumewahakikishia usiri wa kutosha, usalama wao na familia zao. Mimi nakuhakikishia tutashinda hii vita vizuri sana tukiweza kufanya hivyo tu. Lakini tukilega lega tukapata mfano moja, Mungu wangu, tutafanyaje? Mfano tu wa kwamba mtu katoa taarifa akadhurika, au mtu amesimama mahakamani akadhurika, ile itatuleta matatizo. Ndio maana kwa kweli baraza itabidi lifanye kazi kubwa kweli chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba haya madhara haya hayajitokezi. Na ni kuhakikishie tu kitu kingine tu kwamba tutakuwa wazi sana kwenye baraza kukutana na wadau mbalimbali. Ni muhimu kwa siri ama hadharani kutueleza, tutakuwa wapokeaji wa mawazo mbalimbali. Hatutajifungia kama baraza, itakuwa vizuri, sio vizuri kabisa. Kwa mfano mawazo unayotoa haya ni mawazo muhimu sana kwamba hawa watu wakarimu wakarimu sana. Na unaweza kukuta, unajua mambo yanatokea kote. Mimi nafahamu vita Latin America kule ambapo aliwahi kukamatwa drug baron moja. Asi itaka kutokea civil war, maana wananchi sasa haiwezekani mtu mzuri sana. Sasa mzuri na kwa hiyo hizo changamoto zipo, tunazielewa, na uzuri wake vyombo vyetu vya taifa vya uchunguzi, vya usalama vinalijua hilo, na ndio maana ndio wao walikuwa wanatutonya mapema kwamba Wizara ya Mambo ya Katiba na Sheria, hebu jaribuni kuiangalia hii sheria, pamoja na jeshi la polisi, pamoja na vyombo ambavyo tumevikuta vipo, ndugu zetu usalama wa taifa. Mtu atakayecheza cheza na hili swala kwa kweli tutamlopoa. Mimi naichukulia mimi hii ni vita. Tena nadhani vita kubwa kupita tena tulikuwa nayo na Amin. Hii ni vita kama tulivyompiga nduli Idi Amin.
Mheshimiwa Mwakyembe, hizi fedha na mali zote zinazotokana na biashara ya madawa za kulevya ni haramu, ni chafu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini zinasafishwa, zinatakatishwa, zinakuwa safi, zinawekezwa katika biashara safi na maisha yanaendelea. Vipi mmejiandaaje katika kuhakikisha kwamba fedha zote, mali zote ambazo zimepatikana kwa njia ya kuuza hizi biashara haramu ya madawa ya kulevya zinapatikana au zinadhibitiwa? Zitafanywaje?
Nashukuru sana mmefanya homework kweli kwenye hili swala. Maana nyie mmesoma ile sheria nini? Na uhakika mmesoma ile sheria.
Tuko vizuri mheshimiwa.
Bahati mbaya sijaja na kweli mko vizuri sana EastAfricaTV na radio. Nilikuwa na nataka tu niseme kwamba hii sheria pia inaongelea swala la mali iliyopatikana kutokana na hii biashara haramu. Chini ya sheria hii tunaruhusu forfeiture, tunaruhusu kuchukua hizo mali, kuzitaifisha.
Yeah.
Lakini kama ulivyosema mwanzoni, hili ni swala la upelelezi mkubwa, maana kujua na wanavyosafisha watu wanasafisha kwa ustadi wa ajabu kweli. Waweza kupeleka kwenye kitu ambacho hujawahi kufikiria kwamba anaweza. Kwa hiyo tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini hatutegemea 100% as such, lakini hata hicho kiasi kikubwa tutakuwa tumemaliza tatizo kubwa la madawa ya kulevya Tanzania kwa asilimia kubwa mno na kwa kuiokoa hili taifa. Mimi nilikuwa naomba tu niulize, naona wote hapa vijana wangu, hivi mmewahi kutembea karibu na klabu ya Yanga pale ile mitaa
Jangwani.
kule Jangwani?
Ndio.
Nimetembea kule kuona vijana wanavyodondosha mate, utafikiri yaani tu ni taifa linaharibika, na tukiachia hivi kwa kweli hatuna taifa baada ya miaka 10. Tunamsema
Ukimgusa kidogo siku anasema nilikuwa naongea na mheshimiwa Mwakyembe.
Sio unawafahamu vizuri zaidi. Haya mambo kubwa.
Tuko na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, na bado tunaendelea kuzungumza naye. Tuizungumza kwa undani sheria hii mpya ya kupambana kudhibiti dawa za kulevya ya mwaka 2015, lakini na mengine mengi katika vita hii, ikiwa ni kati ya mawaziri ama kiongozi wa kwanza pia ambaye naye naweza nikasema wewe ndio ulianza hii vita mapema tu katika viwanja vya ndege. Kwa hiyo tutaiongelea pia hiyo baadaye kidogo. Kaa na sisi, kama una maswali tutumie kupitia 0654122398 au tuandikie kupitia kurasa yetu ya Facebook, facebook.com/EAradio.